Mmoja wa mauaji ya mfanyabiashara Isak Kassim Jiro amekiri mbele ya Mahakama Kuu ya Mombasa kutenda mauaji hayo. Hii ni baada ya mshukiwa huyo kuingia kwenye makubaliano na upande wa mashtaka na sasa atabadilishiwa makosa hayo na kuwa shahidi wa serikali. Washukiwa hao watatu walifikishwa tena kizimbani katika Mahakama Kuu ya Mombasa wakikabiliwa na kosa la kumteka nyara na kumuua mfanyabiashara Isak Kassim Jiro kwa jina la utani Sokoro mnamo tarehe 8 mwezi wa Machi mwaka jana. Lakini mmoja wa washukiwa hao amekiri kutekeleza mauaji hayo akidai kuwa alishinikizwa na washukiwa wenza. Kutokana na habari hiyo, upande wa mashtaka umelazimika kubadilisha makosa yake na sasa mahakama itatoa hukumu kwake tarehe 5 mwezi wa Februari baada ya kutoa ushahidi wake na jaji kupokea ripoti.
He had since.
Washukiwa wengine wawili pia watasomewa hukumu yao tarehe 8 mwezi wa Februari. Wakati huo huo, mahakama ya Mombasa ilipokea ushahidi kutoka kwa mashahidi wanne hii leo kuhusiana na kifo cha mfanyabiashara huyo katika sehemu ya Lango Baya na mwili wake kutupwa kwenye msitu. Mshukiwa wa nne ambaye ni ndugu ya mshukiwa aliyekiri makosa bado hajakamatwa. Washukiwa hao wanatuhumiwa kumuua baada ya kumteka nyara mfanyabiashara wa Nairobi Isak Kassim Jiro mnamo mwezi Machi mwaka jana.